Nini? Ashiriki katika ngono.
Kabisa.
Tuangalie kama ako shuleni akishiriki ngono, inamaanisha itamtoa offside.
Mhm.
Ataanza kushiriki ngono zaidi. Sawa sawa.
Mhm.
So tunataka angojee wakati wake.
Ngono ni kitu ambacho lazima kianzie kwa kichwa, kwa akili.
Hapo ndo mali mambo yote.
Unasema
Kwani wewe ni mnyama? Eh? Wewe ni kuku, utaona tu mwera hivi alafu unakimbia unaenda kuangukia.
Amesikia.
Hapana.
Ehe.
Sawa sawa.
Naam.
Consent is very important.
Okay.
Na tunaambia hawa mabinti zetu haswa kwa sababu wanaonekana ndio wako vulnerable, hawa watoto wetu wa kike.
Naam. Mhm. Naam.
Usishiriki tu ngono kwa sababu umehisi unataka kushiriki ngono.
Mhm.
Ile consent ni ya muhimu.
Okay.
Na consent ikuwe kwa wakati unaofaa, sio wakati wewe bado mdogo. Tumeongea ukifanya ngono wakati wewe ni mdogo, kuna mambo mengi yatatokea, si ndio?
Mhm.
Tuna mimba ya mapema. Ukishapata mimba kama wewe ni mwanafunzi hautaenda shule, that's a school dropout.
Kweli. Mm.
Umesikia? Mambo mengine ambayo utapata ukiwa unashiriki ngono, utapata ugonjwa, unaweza kupata ugonjwa, si ndio?
Mhm.
HIV, STDs unapata.
Mm.
Utaambukizwa. Hali yako kisaikolojia, kimwili utakuwa umeathirika.
Mhm.
So habari ya ngono lazima tuizungumze wazi.
Okay.
Alafu jambo lingine ambalo si ingine ambayo tutaizungumzia ni contraception, ambayo pia inamaanisha protection. Ikiwa utashiriki ngono na ni lazima ushiriki ngono, then tafuta njia ya kuzuia, ambayo ni utumikie mpira. Hapa tunazungumzia condom.
Mmoja tu, hakuna ingine?
Kuna njia nyingi za kuzuia mimba, lakini njia moja ambayo ni tunaithamini sana ni njia ya kutumia mpira.
Mm. Inatumika sana. Ehe. Mpira. Aha.
Sawa sawa.
Mm.
Alafu kuna ile commitment.
Mhm.
Mtu anafaa kusema nikishiriki ngono, ile commitment, hasa nimeshiriki ngono, ikiwa kutakuja kutokea matokeo ambayo yatatokezea, wacha tuzungumzie mimba.
Mhm.
Uko tayari kukua mama na wewe uko tayari kuwa baba. That's the commitment. Tutalea huyu mtoto.
Mhm.
So lazima tuzungumzie watoto tukiashiria hizi 5 C's, kwamba zinatakana zifuatwe to the letter.
Mhm.
Si ati kuzungumzia tu, zinafaa zifuatwe. Lakini kubwa mno ni mawasiliano, Communication.
Mhm. Mawasiliano, communication. Na inapendeza.
Naam.
Wow, nzuri hilo. Haya, niko na chini ya dakika 2 hivi kabla tuzame tupate habari hapa Mmust FM. Lakini mzija kwangu nadhani maswali ya kwako tutakuwa napokea katika awamu ya tatu na mwisho. Iwapo utakuwa unapiga simu ama utuma rafa yote 910, tutakuwa nakupa fursa. Naona kakangu kiti kimekuwa moto.
We.
Ni kana kwamba angependa kusikia neno moja hapa. Kaka vipi?
Poa sana Prof.
Staka, Staka unajua, karibu tena.
Nashukuru. Hamna cha karibu bana, hapa ni nyumbani.
Wadau wanaweza fikiria wewe ni mgeni tena.
Nasikiza maongezi kutoka kwa Wanarich na ni safi zaidi.
Mhm. Naam.
Labda kabla msikilizaji alete maswali zake, nina maswali kidogo ningependa wayajibu tukiingia awamu ya pili, sio?
Mhm. Ni sawa.
Na nimesikiza umetaja kuhusu 5 C's, lakini langu ni wao kama WeReach, changamoto ni yepi wanapitia?
Mm. We reach. Mhm. Hapo sasa.
Swali la kwanza.
Mhm.
Swali la pili, nimesikiza wameongelea kuhusu social media platforms zinaathiri sana watoto wetu.
Naam. Mhm.
Labda wao wana lipi la kusema kwa idara mbalimbali zinazosimamia hizi social media platforms?
Mhm. Mhm.
Manake they at a point changia ama kuathiri watoto wetu.
Mhm. Mhm.
Alafu labda wao kama kundi, ni mbinu zipi watatumia?
Mhm. Zikiwa zimesetuka, zikiwa zimechanika dakika 10 hizo baada ya 2:12 jioni, ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kesho naambia kwamba kuna holiday, lakini sijui kama ni kweli. Haki wallahi, simu niweke sawa. Okay, unajua sisi hatujazoea stories, sijui huduma, sijui kiduma, sijui huduma. Okay, sawa tu. Haya, mzaji kwetu ndivyo ilivyo. Sema nasi kwa 0703347080. Kwa Shinyaloba za Ilombo ya Maraga. Mabingwa wote ambao wanasikiliza Mmust FM tunawapenda bure. Unauliza swali ama unaweza changia tu bado. Si lazima likuwe swali kwani unasema show iko sawa. Mambo yako fresh fresh hivi hivi unasikiliza ukiwa umenipo unafanya nini kwa nini? Kuwa tamu tena sana. 070.